Cha KIJANI. Cha KIJANI. Switch.
Yes, time ya Cha KIJANI right now. Let's go, let's do this, huh?
Yeah, man. So time ya Cha KIJANI, kama kwenye Cha KIJANI unasema ukipiga simu unabonyeza cha, ukipokea simu
Yeah.
KIJANI.
unabonyeza cha. 1 2 1 2 mshana, let's go.
KIJANI. Itakuwa pande gani hizi leo?
Hapa hapa. Simu haiendi mbali baba.
Ilala Ilala.
Hapa hapa.
Simu iko hapa.
Hapa hapa, haiendi mbali. Anyways, so leo bana kwenye Cha KIJANI tumemvutia waya mshikaji wa karibu sana na Shetta. Na inabidi tuchane mastori kibao ambayo pengine hatuyajui kuhusiana na Shetta. Yale mambo ya behind, sijui unanielewa vizuri. So jamaa anaitwa Papa. Yeah man, so inabidi tuchane mastori kibao. So kwanza kabisa nataka kujua Shetta mishe zake nyingi ni wapi na mara nyingi huwa utamkuta ana hang na watu gani?
Mishemishe za ndugu yangu bwana. Wa kwanza lazima nyumbani amemka na familia yake na watoto wake, achekecheke nao hapo, azunguzungue. Baada ya hapo tena aingie ofisini kwake ambapo kuna ofisi yake ambayo inajulikana ile sawa. Baada ya kuhang, Shetta anapenda kuhang na watu tofauti tofauti. Asilimia nyingi wafanya biashara. Ambaye Shetta hawezi kukaa na mtu ambaye hang ambaye mpumbavu hata siku moja. Ni mtu ambaye mwenye master, mwenye akili nyingi sana. Ni hicho tu.
Oh yeah, so Shetta akizinguliwa huwa yuko vipi kwanza?
Huwa anakasirika sana. Hata mimi pia nikimzingua ananikasirikia. Kama simu watu nipigia, hata nikiona hata maongezi yake hatakuwa anakuwa tofauti. Hayako sawa.
Nataka kujua kwa mara ya kwanza kumshuhudia Shetta kaumia mpaka kutoa chozi ilikuwa kwenye tukio gani na ilikuwaje?
Kufia kwa mama yake nahisi ndio tukio kikubwa sana.
Okay. Na Shetta akiwa hana mchongo wote mara nyingi utamkuta anafanya nini?
Anakaa nyumbani tu na familia yake.
Kakaa na familia yake. Okay. Katika ushikaji wenu ushawahi tokea mkazinguana na ilikuwaje?
Ilitokea kubwa sana. Yuko misunderstanding baina yangu mimi na yeye. Pia sijui watu wengine wa karibu wanawachochea mgombane. Sababu mwisho wa siku Shetta mimi na Shetta marafiki, afu pia ni ndugu na pia nafanya naye kazi. Kwa hiyo tume connect, tuko connect katika vitu vingi sana. Kwa hata mtu mwingine ukija ukajaza maneno mabaya, baadaye tutakaa mimi na yeye wenyewe tutaongea tutayamaliza. Sasa mwisho wa siku tumegombana sana. Sasa ndugu yangu naye bwana akawa ananimaliza sehemu. Ananiua sana. Sasa watu pia ni taarifa, bwana ndugu yako anakuwa sana kwa nini? Mwambie mwacheni, huo ni hasira tu. Ila zitaisha. Lakini ndo mtu wangu ambaye namkubali namzimia tu, mshikaji wangu tu. Yataisha tu. Kwa hiyo mwacheni aongea na hasira.
So ana switch ni kama zilikuwa zimezima afu mwana akawa anamuua sana mwenzie kwa washikaji. Shetta akikosea jambo huwa yuko vipi katika kuliweka sawa? Ni mtu wa kukubali kosa au mtata sana, anabisha sana?
Kuna muda anaelewa, kuna muda mwingine anajifanya kama hajaelewa jambo kama amekosea. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto.
Na kama mshikaji wako toka mmekuwa karibu, unadhani Shetta asingekuwa anafanya muziki ni issue gani nyingine ingemfaa na angekuwa anaifanya?
Hayo kwa kufanya biashara vitu vingi sana. Kuku hadi vitu vingi sana ingekuwa na chochote angefanya.
Okay. So chochote angeweza kukifanya. That's it kwenye Cha KIJANI leo tumepiga story na mshikaji wa karibu sana na Shetta, na sio tu mshikaji, anakuambia mpaka wamekuwa ndugu. Wana way back. Ray kwanza anaelewa story yao way back.
Bwana. Yaani hawa jamaa mimi wakati at that time tunakutana kwa wako wana shake kwa duli kule na wakuta Bilcanas Jam Station.
Since wana dance, eh? Wana shake.
Ni da kaambia waona ni mapachi au
Cha KIJANI. Cha KIJANI. Switch.